صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وذهاب كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وسعة في أخلاقنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وأتمم به نعمتك علينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا. اللهم فهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا العمل بما علمنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na furaha kubwa iliyotawala moyo wangu kwanza kuwa tuko katika jau ya Ramadhani, tuko katika hali mzuri ambayo Mtume sallama alitufahamisha kwamba lau ummati wangu watajua, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannat an takuna as-sanatu kulluha Ramadhan. Hii hali mzuri hata haitaki kuelezwa, yenyewe yajieleza. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa khatwa kufika Masjid Shibu kwa siku ya leo, kwa kuhimizwa na kusongezwa na kukaribishwa na ndugu yangu, mwalimu wangu, rafiki yangu Sayyid Izzuddin Sayyid Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Yasema mimi ni mwenyeji hapa, lakini niko katika ugeni wake, niko katika dhiafa yake. Kisha mimi na yeye na sote tulohudhuria tuko katika dhiafa ya Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika mwenye kuingia msikitini huwa amekuja kumzuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi, wa huqqa lilmazuri an yukrima zairahu, na ni haki kwa mwenye kutembelewa amkirimu mgeni wake. Twataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukirimu insha Allah Ta'ala, hasa kwa tuko katika kumi la rehma tuliombalo ni kurahamiwa insha Allah Ta'ala. Kabla sijaendelea na maudhui niliyoyakuta mazito, napenda kutanguliza nasaha kujinasihi nafsi yangu na Waislamu wenzangu. Ramadhani imetuingilia, litakiwalo ni sisi tuingie Ramadhani. Ramadhani imetupokea, itakiwalo ni sisi tuipokee Ramadhani na tuipe haki Ramadhani ile alotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tuifungeni Ramadhani kama inavyotakiwa kutekelezwa, kwa kuwa ni ibada katika ibada kubwa, nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Tusifunge Ramadhani Kama ada mazoea kwamba kila mwaka kuna mwezi waitwa Ramadhani, hauna budi baada ya Shaabani utakuja tu. La, tuifungeni Ramadhani. Tukifunga tufunge zote, tufunge macho yetu tusiangalie haramu, tufunge mikono yetu tusipeleke kwenye haramu, tufunge miguu yetu isipige hatua hata moja kwenda katika haramu, tufunge matumbo yetu yasiingie haramu, tufunge kila kitu, tufunge nyoyo zetu ziwe zimemwelekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio nasaha. Kisha tuingie moja kwa moja katika maudhui tuliyokuta, ambao kwamba ni maudhui mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Surat An-Nur, na maadamu tuko katika Surat An-Nur, tumuomba Mwenyezi Mungu azingarishe nyoyo zetu zipate nuru ya Qur'an. Mola atuambia, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, yoyote mwenye kuzini mwanamke na yoyote mwenye kuzini mwanamume, ambao kwamba bado hawajawahi, yule hajawahi kuoa na mwanamke hajawahi kuolewa, ghairul muhsanain, ambao bado hawajafunga aqdi nikaha sahihi, hawa wamefanya kosa kubwa, jarima kubwa sana. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wakishikwa sio kwa WhatsApp, sio kwa kamera zetu na kwenda kutafutana, maana Qur'an imetuambia wala tajassasu. Kuna namna maalumu, na si rahisi kuthubutu kitendo cha zinaa kisheria, si rahisi. Kwa hivyo usitayarishe suala ukasema ehe, je, kama tumemtegeshea kamera? Kwanza utapigwa wewe mboko, sababu wewe umekwenda kuwakashifu watu na umekwenda kufanya tajassus, umekwenda kufanya ujasusi. Tusiende huko, tuizungumze zinaa iliyokatazwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujaeleza hukumu ya kwamba ambaye hajaoa au hajaolewa hukumu yake ni mi'atu jalda, ni mboko 100. Tuangalie kwanza vishawishi vyenye kupelekea mpaka kukaweza kupatikana msiba wa zinaa. Isiwe haja yetu ni kwamba ehe, fulani tumemshika na fulani tumemshika na fulani tumemshika. La, haja yetu ni kukataza munkar kama hunu na kuzuia na kuweza kuhifadhi umma wa Kiislamu usiweze kufikia katika janga la zinaa. Kuna mmoja alimuuliza Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, akamwambia nini hukumu ya mtu ambaye kwamba haswali? Akamwambia hukumu yake ni umshike mkono mpeleke msikitini akaswali. Yeye alikuwa atakambiwe kafiri. Kisha akamwambia kun da'iyan wala takun qadiyan, kuwa mwenye kulingania watu katika kheri, usiwe hakimu jaji, kazi yako ni kuwa hukumu wa motoni na wa peponi. Kwa hivyo kabla kuangalia hukumu ya masala ya zinaa ambayo kwamba yajulikana, tuangalie ni vishawishi gani na tutaweza kuziepuka kwa namna gani ili tusifikie umma wetu katika janga kama hili. Kwanza, Qur'ani imepiga vita zinaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ataita wannasu fawdha la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami. Alikuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama anavyosifia Ahmad Shauqi, mshairi bingwa wa Kimisri, akieleza ile hali iliyokuwa katika jahilia. Alipokuja Mtume sallama, watu walikuwa katika faudha, fujo, hakuna nidhamu, hakuna tabia, hakuna murua, hakuna mwendo mzuri, hakuna ubinadamu. Ataita wannasu fawdha la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami. Kila umuonaye ni sanamu, ameingiwa na mahaba ya kupenda sanamu, yani sanamu la kibinadamu Apenda sanamu la mawe au kiwa ni chuma au kiwa ni shaba au kiwa ni chochote. Almuhim, walikuwa wako nje ya network ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mujtamaa kama huu ambao kwamba hauna sheria yenye kudhibiti, bila shaka upotevu utakuwa ni mkubwa. Ikawa zinaa yaongoza na riba yaongoza na ulevi waongoza na kila machafu uyajuao na usoyajua yalikuwa yako katika mujtamaa wa jahilia. Kuna baadhi ya maasia yalikatazwa na sheria kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, lakini tadarrujiyan au istidrajan, kidogo kidogo. Kwa mfano tembo, ulevi, jamaa walikuwa wakilipenda sana tembo, na ndio ummul kabair. Hata hii zinaa tutakao kuizungumza, basi mara nyingi mzinifu na ulevi huwa haukosi, sababu lile tembo huwa likimwamrisha kila kitu, bangi huwa ikimwamrisha kila kitu, na ulevi kila aina huwa ukimharibu akili yake, akiona ya makosa ni ya sawa, au pengine haoni kamwe kama kuna makosa. Walikuwa wakilewa sana. Hata nakumbuka tukitukua mfano wa Abu Nuwas ambaye hakuwekwa wakati wa jahilia, lakini akionesha picha walevi walikuwa namna gani wakati huo. Abu Nuwas kabla ya kutubia alikuwa akilewa sana na akitokwa na mashairi mengi. Katika mashairi yake siku hiyo amelewa. Sasa waiter yule amsavu mvinyo wake au kama ni pombe aina gani, akamwambia ala fasqini khamran wa qul li hadhihi khamru wala tasqini sirran idha amkana aljahru, ninyweshe bwana kisawasawa bwana, kisha uje kwenye shikio langu nikisha kulewa unambie bwana wewe wanwa tembo kwenye shikio langu, tena usininyweshe kwa siri ikiwa waweza kuninywesha kwa dhahiri. Sasa ule waiter akamwambia kuna hikma gani kuniambia nikunyweshe tembo kisha nije na shikioni nikwambie kwa wewe wanwa tembo, filhali wewe mwenyewe wajua kwa wanwa tembo? Akamwambia naam, mimi pale ninapokunwa tembo, wal iyadhu billah, asema pale ninapokuwa na tembo na ulevi umenishika kisawasawa, kila kiungo changu chapata raha, bado shikio. Sasa ile shikio ni uje unambie bwana wanwa tembo, basi mambo mazuri haya. Watu walikuwa wakilewa. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun, zile la zote aliziondosha. Wa antum abiduna ma a'bud wa ana abidun ma abadtum, ukafiri mtupu kwa sababu ya ulevi. Likakatazwa taratibu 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 taratibu, mwisho innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Likakatazwa baada ya kwamba lilikatazwa taratibu taratibu, walipoambiwa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, wakaambiwa ni kitu kibaya, fahal antum muntahun, je, bado hamjaamua kuliwata tembo? Na tembo Mtume atuambia ndio ummul khabaith, ambao kwamba baada ya tembo lapelekea kwenye zinaa. Angalia madanguro yote ulimwenguni lazima ndani kwa uzwa na tembo. Kwa hivyo ulevi ndiyo chanzo na ndiyo moja wapo katika sababu za kupelekea watu kuingia katika msiba wa zinaa. Lakini alipokuja Mtume swalla sallama kuharamisha zinaa, zinaa haikuharamishwa kama lilivyoharamishwa tembo. Ilishuka aya moja ikakata kila kitu. Ya ayuha alladhina, qawluhu ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hakuna kwanza mwaweza kuzini wiki moja, wiki moja mkawata, hakuna. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa kama tulivyoeleza ni Mwenye kuwavutia watu katika toa ya Mwenyezi Mungu na ni mwenye kuwafanya watu wayatukie maasi ya Mwenyezi Mungu, na ndivyo alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Habbaba ilaykum al-iman, kwanza uwapendekeze watu waipende iman. Safari moja alikuja barobaro, naomba mabarobaro wenzangu tusikize kwa uzuri mawqif haya na kisa hiki kifupi kilichojiri baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na barobaro ambaye alikuwa Mwenyezi Mungu amemuonda, amempa mtihani wa kupenda uchafu wa zinaa. Maana Qur'ani imesema ni uchafu, fahishatan, fuhsh, uchafu wa daraja ya mwisho. Wasaa sabila, na ni kupotoka, ni kupotea, ni kuharibikiwa, ni kuvundikiwa. Huyu barobaro alikuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ameketi kama hivi tulivyokaa sisi katika majlisi ya khairi, majlisi ya ilmu, majlisi ya wa'dhi na tadhkir na kufundishana ahkam za sheria na kutaja matukufu ya Uislamu. Akaja maswahaba, tofauti ya majlisi yale kwamba alikuwa ameketi kama nafasi yangu alikuwa ni mwenyewe Bwana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa amekaa nafasi yenu walikuwa ni kina Saidina Umar, kina Saidina Ali, kina Saidina Uthman, kina Saidina Abu Bakar, kina masahaba wakubwa wakubwa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na majlisi ya Mtume yalikuwa na haiba, yalikuwa na utisho, kisha yalikuwa na waqar, yalikuwa na utulivu. Masahaba watuambia, Saidina Anas atuambia, kaanna ala ruusihim at-tayr, utadhani wale masahaba mbele ya Mtume Muhammad kana kwamba juu ya zitwa zao na mabega yao kuna nyuni, ndege wale wachelea kwamba wakitaharaka wasije wakaruka. Heshima na adabu, na ndio inavyotakiwa katika majalisi ya kheri kama haya. Yule barobaro akaja akasonga akasonga mpaka akamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah. Mtume akamwangalia, idhan li bizina, nipe ruhusa ya Rasulullah, nipe kibali rasmi, mimi zina siwezi kuiwata, nipe kibali, nipe ruhusa kwa ulimi wako niendelee kuzini ya Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wallahi alazim wa rabbil Kaaba, lau ni shekhe katika mashekhe wa sasa, barobaro mba bwana shekhe, mimi bwana nipe ruhusa bwana mvute bangi bwana. Hakuna hadithi, hakuna aya ya bangi, nipe ruhusa bwana. Au shekhe, licha bangi miratu, waangalie kishindo chake. Akimheshimu atamkasirikia, mfurie, na akiwa ni mpesi aweza kumpiga hata kofi au akamkata asiseme naye. La, hakuwa namna hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo sivyo taghyiru almunkar, man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Kuna kukataza, kuna na kubadilisha munkar. Angalia Mtume aliubadilisha namna gani munkar katika moyo wa barobaro kama huyu. Barobaro amekuja damu moto, haoni hasikii, mpaka amekosa akili, amekosa haya, amekosa hisia zake. Amkabili Mtume amwambie, nipe kibali rasmi niendelee na zinaa. Mtume sallama, huku masahaba wamekasirika, hawajui amfanye kitu gani. Mtume sallama akamwangalia kwa jito la rehma, akamhurumia hali yake, akamuelewa mushkili wake, akamfahamu tatizo lake liko wapi. Akamwambia, atardhahu li ummik, je, Hiyo zinaa ambayo kwamba wataka mimi mtume nikupe ruhusa uendelee nayo, mamako utaridhika? Sio utakubali, utaridhika we moyo wako baridi, mtu amtukue mamako amfanyie haya ambayo kwamba wataka mimi nikupe ruhusa? Ashutuka ule barobaro, la ya Rasulullah, mamangu siwezi kukubali. Kubali mamako, kubali mamangu bwana. Basi kwa atardhahu li ukhtik, Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza, basi ikiwa mamako huridhiki, ndugu yako, ukhti yako, ndugu yako wa kike, umuone mtu amekuja amemtukua, hakumuoa, hamuna ujamaa wowote ambao kwamba ni wanasaba, ambao kwamba ni mahram yake, amtukue enda hata hayasemeki haya ambao kwamba wataka nikupe kibali na ruhusa, utaridhika? Shtuka ule barabara, ukhti yangu sikubali ya Rasulullah. Atardhahu, atardhahu. Mtume akawamuhisabia makhalati zake, mashangazi zake, watu wake. Yule barobaro amwambia la ya Rasulullah. Mtume akamwambia basi na wale wanawake wengine ni mama za watu. Tusikizane vizuri mabarobaro, wale wengine ni mama za watu, ni ukhti za watu, ni wake za watu. Maana sasa hivi kuna watu haoni hawasikii mpaka waharibu majumba wendani wao. Sio kuzini, kuharibu nyumba za wendani wao. Yeye hatibiki mpaka amharibu mke wa mtu, na pengine ni rafiki yake, sahibu yake chanda na pete, amtongozee mkewe, amharibie nyumba yake. Basi na wale wengine ni wake za watu, taridhika? Yule barabara akanywea, akawa mnyonge. Huu ndo mwanzo wa dawa. Baada yake Mtume sallama akamwekea mkono wake mtukufu alayhi salatu wassalam, na mkono wa Mtume ni dawa. Akamwekea mkono wake katika kifua chake, akamsomea alichomsomea. Basi yule barobaro ukaburudika moyo wake, na akasema, wallahi nilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hakuna kitu katika nafsi yangu na katika moyo wangu ninachokipenda zaidi kuliko zinaa. Lakini baada ya kumsikia Mtume kuniambia maneno yale na kuniwekea mkono wake katika kifua changu, basi wallahi hakuinua ule mkono wake mtukufu isipokuwa na mimi hakuna kitu ninachokitukia katika maisha yangu, katika nafsi yangu, ninachokiona kibaya katika akili yangu kuliko zinaa. Sallu ala rasulillah. Twahitajia mashekhe ambao watakuwa ni manahodha hodari kuongoza jahazi la jamii ya ummati Muhammad. Hivi ndivyo munkar unavyokatazwa. Wala sitaki kupiga mifano mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha namna gani alivyokuwa akikataza munkar, lakini nitataja kaida katika kawaid za da'wa ila Allah, kulingania watu kwa Mwenyezi Mungu, iwe tunufaike nayo sote tulohudhuria. Tusione kazi ya kulingania watu kwa Mwenyezi Mungu ni kazi ya mashekhe peke yake. Hata mimi na wewe twaweza kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu amefanya makosa ukamtanabahisha kwa uzuri. Wanazuoni watuambia al-amru bil ma'ruf yakunu bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar yakunu bil ma'ruf, si bil munkar. Hapa kifungu cha pili ndio kwenye matatizo. Watu waamrisha mema kwa uzuri, pepo, swala ina malipo kadhaa, saumu kuna mlango wa Rayyan, thawabu zake ni kadhaa, inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, maneno mazuri. Lakini tukija kwenye kukatazana munkar, basi huwa ni balaa tupu. Kabla ya kulingania watu kwa hamasa, walinganie watu kwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Qala ta'ala yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khayran kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Hikma ni kuweka kila kitu mahala pake. Au Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhu asema hikma huwa alilmu nafi', ni ilmu yenye manufaa, ilmu yenye uchamungu.
Turudi katika mada yetu ya zinaa na vishawishi vya zinaa. Kwa wakati wetu tunaoishi, zama zetu tunazoishi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha sana, na ni katika alama kubwa za kiyama ni kwamba itaenea zinaa, na kwa kuenea zinaa kutaenea maradhi, yatazuka magonjwa ambayo kwamba hayakuwekwa kwa walotangulia. Ma fasha zina fi qaumin illa wafashat fihim al-awja'u lam takun fi aslafihim, haitoenea zinaa katika jamii yoyote isipokuwa kutaenea maradhi ambayo kwamba waliowatangulia hawayajui maradhi kama hayo. Na kwamba kila kiyama kikikaribia zinaa itakuwa nyingi na wanaharamu watakuwa ni wengi. Wenye kufanya ihsaiyat wasema kwamba 40%, na hii kwa miaka ya nyuma, ya wanandoa wengi watoto wao firstborn wao ni wanaharamu. Illa man asama Allah, illa man rahima rabbuk. Mwenyezi Mungu atusalim salama, maana hatujui huku tunakokwenda kukoje hali. Kumeenea watoto wa zinaa. Hii ni alama katika alama za kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alituambia, sinfani min ahli an-nari lam arahuma min ummati, watu sampuli mbili, watu aina mbili katika watu wa motoni bado sijawaona, sijawashuhudia kwa macho yangu, nao ni katika ummati wangu. Kundi la kwanza, nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat kaanna ala ruusihinna asnimatul bukht wa rijalun fi aydihim as-siyat yadribuna biha an-nas. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume, kuna wanawake hao watadhihiri, watajitokeza wazi. Wakoje ya Rasulullah? Kasiyatun, wamevaa, ariyatun, lakini wako uchi. Muona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomfungulia, akampa juz'un min ilmi al-ghaibi, akawa aona mambo ambayo kwamba yatakuja baada ya karne 14. Naye sallallahu alaihi wasallam akawa atueleza kana kwamba Mtume sasa hivi yuko baina yetu aishi na sisi. Hii ndio hali wanawake ambao kwamba kasiyatun, wamevaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, mailatun, wenda mwendo wa kujipodoa, mwendo wa kujivunjavunja ule. Mwanamke akienda sawa sawa ni fitna. Je, akienda ule mwendo wake wa kike, ndio utakuta jamaa wapigana vikumbo barabarani. Kunani jamaa? Watarannasa sukara wama hum bisukara. Nini? Kuna fitna za mabarabarani ambazo kwamba wanawake waenda ovyo. Lakini tusiseme wanawake waenda ovyo, wanawake wale ni binti yangu na binti yako Muislamu, ndugu yangu. Wanawake wale ni mke wangu na ni mke wako ndugu yangu Muislamu. Wanawake wale ni watu wetu wa nyumbani. Nani alowanunulia nguo, alotoa pesa wanunue nguo zile ambazo kwamba si za heshima? Na nguo ya mwanamke ya heshima yatakiwa iwe na sharti tatu: an la yakuna wasafan wala kashafan wala shaffafan. Isiwe nguo ni yenye kusifu. Ile nguo kawa yenyewe ya kwambia haya bwana, huyu ni kadhaa. Yako mabuibui siku hizi, lile buibui lenyewe la kueleza kila kitu, huna haja ya kwenda kuuliza. Haramu kuvaa buibui kama lile, qaulan wahidan. Wala shaffafan, wala isiwe ni nguo ambayo kwamba itaonesha ndani rangi ya mwili au itaonesha pambo la ndani, nguo ya ndani aloivaa ambayo kwamba itafitini wanaume. Wala kashafan, wala isiwe ni nguo iliyokuwa wazi sehemu ambazo kwamba Zalazimika na zawajibika kustiriwa. Nguo ya mwanamke kabla ya kuwa ni pambo na ni fashion, kwanza uangaliwa stara. Leo wanawake wetu hawaangalii stara, huangalia pambo. Mailat, baada ya kwamba amevaa ovyo, yuko uchi, kisha afanya na vituko barabarani. Wallahi kheri tuketi msikitini kutoka asubuhi mpaka magharibi Ramadhani, tusalimike na hizi saumu zetu. Ukitoka pale nje ya msikiti wa Shibu au popote uliopo, wajionea mambo ambayo kwamba hata kama hutaki kuona utaona. Na hapa tutafahamisha tofauti ya kuona na kuangalia, au kwa Kiswahili cha Mombasa, kuona na kutizama. Kuona ni kuona, jito liko wazi utaona. Kama mimi sasa hivi waniona na mimi nakuona, huku ndiko kuona. Lakini kutizama ni kule kupeleleza. Ehe, chuma hicho, malaika waandika chuma, utakwenda kukiona chuma siku ya Kiyama. Na nini tena? Kadhaa kadhaa, anza kusifu kwa akili yake na moyo wake umbo la yule mwanamke. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Hiyo ikiwa ni moja katika dawa za kuepuka zinaa ni kuhifadhi jito. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Hifadhi jicho lako. Wanazuoni atuambia man atlaqa nadhirahu at'aba khatirahu, mwenye kuliwata wazi jito lake akawa kionache ya capture tu, piga picha hapa, piga picha hapa, akija ndani ya swala Allahu Akbar, Ibilisi enda kuharakisha ile memory yake yale aliyoyaona yote barabarani. Ona mwanamke wa haramu, mwanamke wa pita tupu, la ilaha illa Allah. Iko wapi? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim. Khushui itatoka wapi? Na jito liko wazi, laona kila kitu. Mtume alimwambia Saidina Ali karrama Allahu wajha, alimwambia ya Ali la tutbi'i an-nadhrata an-nadhra fa inna al-ula laka wal-ukhra alayk. E Ali, nakuhusia usifuatizishe jito ukaona ukaanza kutizama. Hadhari, hatari. Jito la kwanza lile la kuona wasamehewa, wala haliathiri moyo. Lao mathalan watembea umemwona mwanamke, geuza, khalas, geuza. Mwenyezi Mungu akuona. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Usidhani watembea katika ardhi uko free bwana, hakuna freedom hapa. Inna Allaha kana alaykum raqiba, Mwenyezi Mungu yuko, wallahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kila jambo yuko hadhir, shahid. Sio mtu ambaye kwamba asubiri kuletewa habari na malaika kwamba basi fulani ameangalia, fulani amesema, fulani. La, mwenyewe yuko hadhir pale. Wale malaika amewaweka ni kuzidi kuthibitisha hujja tu. La tutbi'i an-nadhrata an-nadhra. Jito la kwanza wasamehewa, jito la pili la kutizama la kupeleleza lile litakusababishia hatari. Bali wanazuoni wametuambia mwenye kujizoezesha kutizama haramu, mimi nasema barabarani tu, lakini masimu yetu hapa Allahu wa rasuluhu a'lam. Basi la kusikitisha tuwe tumo ndani ya msikiti kisha masimu yamebeba beba uchafu, fahishatan wasaa sabila. Mwenyezi Mungu atatusallim salama inshallah. Makompyuta yetu, mitandao yetu, madishidishi yetu nyumbani, furaha iwe una channel 1000, pengine channel mbili tu ndo zenye maana, ile ya kukuonesha Alkaba na ile ambayo kwamba yatoa mawaidha. Zile zilobakia zote hazina maana yoyote, ni kuangalia wanawake wenye kuimba, wenye kuteza tupu, wenye kusema maneno yasiokuwa na maana, madhiya. Na ikiwa ndani ya Ramadhani huwa hali yasikitisha zaidi. Ndio nikasema Ramadhani imetupokea. Je, sisi tumeipokea? Ramadhani imetuingilia. Je, sisi tumeingia Ramadhani?
Idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa uko ndani ya jambo basi kuwa kweli ndani ya lile jambo. Wanaume wahifadhi macho yao na wanawake wahifadhi macho yao. Na mbali na kuhifadhi macho yao wanawake, walyudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wattaqina Allah. Wanawake wajifinike, wajistiri kisawasawa, wapate kujulikana hawa ndio wenye heshima, hawa ndio wenye haya, hawa ndio wenye stara. Na haimkiniki sisi ndio wanaume hapa. Wallahi, nani katika sisi awezaye kuona mwanamke barabarani amejistiri kisawasawa, amejihami kisawasawa kwa vazi lilotakiwa na sheria, lilotakiwa na Mungu na Mtume swalla salama, kisha aweze kuwaza chochote katika moyo wake? Kwanza lile vazi lenyewe lina utisho, lina haiba. Lakini mtu amwambia mkewe, vaa bwana uonekane bwana, mimi nitaka nionekane mke wangu ninaowachuma bwana. Ala, umewachuma. Wewe jua hatari yake, wewe jua hasara yake. Wangapi wamefuta machozi wakilia usiku na mchana kwa sababu ya kuwawata wake zao wajitokeze na mapambo. Wa anna khaira ad-dunya wal akhirati fi taqwa Allahi wa ta'atihi wa anna sharra ad-dunya wal akhirati fi ma'siyati Allahi wa mukhalafatihi. Huo ndio ukweli. Khairi ya dunia na akhira iko katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, na shari la dunia na akhira liko katika kumkhalifu Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni hali tulionayo. Twendeni maskuli tukaangalie. Sisi tunasema mixed schools. Mixed nini? Mixed fruit. Watoto wa kiume na watoto wa kike. Ingekuwa ni masala ya masomo peke yake hakuna ubaya, lakini tatizo mazingira mabaya, uchafu wote wanza maskuli. Nani atakataa hilo? Sote tumesoma au wengi wetu tumesoma. Nani atabeba masulia kama haya? Watoto siku hizi wana mobile. Wewe mtoto, wewe enda kulala, wambusubusu mtoto wako, mwambia mwanangu sasa time ya kupumzika, dadie enda kulala, ye halali qiyamul layl. Qiyamul layli ya kitu gani? Aswali, asoma Qur'ani au atwalia au masomo yake, yuko katika chat na hizo ships relations. Maana zile relationships za haramu ni sawa kuitwa ships relations, kama kondoo na mbuzi ambavyo walivyo. Mtoto ajifinika nguo ndani kule ya chata chata, credit ile ipata wapi? Bundles nani amemnunulia?
Wifi.
Wi-Fi haifai. Ikiwa haitumika namna hiyo, hiyo wifi haifai. Tutumia pesa zetu wenyewe kujiangamiza wenyewe. Yakhribuna buyutahum biaidihim, tumekuwa kama Mayahudi waliyadhu billah. Twabomoa majumba yetu sisi wenyewe na kwa mikono ya wanaotumaliza. Mashara alhadhirin, ndugu Waislamu watukufu wapendwa, wallahi
Kasiyati na ariyati kumaliza.
naona Said Saleh anihimiza niendelee kusema, lakini nami naogopa kwamba wakati sijekuwa pengine umepita.
Watu wenda kasiyati na kumaliza hadithi.
Tukimalizia hadithi, kasiyat, wanawake ambao kwamba wamevaa nguo za ovyo, wanawake ambao kwamba ariyat, wako uchi kama alivyofahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mailat, mailat, hicho kilima chenyewe ukiangalia mailat, maanake ayumba barabarani au ni popote alipo, amekaa ovyo, amevaa ovyo, akizungumza na wanaume azungumza ovyo. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Hao wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Munapotaka haja kwa wake za Mtume ambao kwamba wa nisau ummahatum au azwaju ummahatum, wake za Mtume ni mama wa muuminina wote. Huwezi kumwoa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ukafikiria ile kwa kafiri, utakumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wake za Mtume ambao ni mama zetu, tumeambiwa tukitaka kitu tuwaombe kwa ndia ya stara na adabu na heshima ya hali ya juu. Sisi kwa sisi. Na wanawake kuingizwa katika mabiashara, na ni katika alama za kiyama. La taqumu saatu, alhadithu bimafhumihi, haikitosimama kiyama mpaka wanawake watashirikiana na waume zao katika biashara. Mimi naona sasa hivi hata wanawake wafanya biashara zaidi kuliko hata wanaume. Lau zikakusanywa zaka za wanawake wanaofanya biashara, labda zitakuwa nyingi zaidi kuliko wanaume wafanya biashara. Mwanamke atasafiri enda Bangkok huko, enda Guangzhou, sio, au India au Dubai peke yake. Basi kwa nini asitenge katika tikiti zake za biashara, asitenge akamtukua na ndugu yake wa kiume, akatoka katika shubha kama hiyo na haram kama hiyo? Ikiwa hija yenyewe mwanamke akikosa mahram haijamlazimu hija, utanambia kwenda Guangzhou, Guangzhou na hija. Kwa hivyo mashara alhadhirin, uchafu umeenea, lakini tuueneza kwa mikono yetu. Tusitupe lawama kwa wengine, tujirakibishe kama umma wa Kiislamu. Lan yufliha akhiru hadhihi al-umma, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Huu umma tunataka kunusuriwa sisi na Mwenyezi Mungu. Leo maadui wa Uislamu wametuzunguka kwa kila upande, watupiga vita kwa kila upande, lakini ajabu sisi ndo tunaowasaidia. Sisi kama umma wa Kiislamu tukiamua kuwata maasia ya dhahir na ya batin, na Mwenyezi Mungu atuambia wadharu dhahira al-ithmi wa batinah, epukeni maasia ya dhahir na maasia ya batin. Umma ukapenda tahara, umma ukapenda usafi, umma ukashikamana na iman, umma ukashikamana na yaqin, umma ukashikamana na taqwa Allah tabaraka wa taala. Wafikiri nani anaweza kusonga huu umma? Ni simba bwana, lakini tumekuwa paka, tumekuwa tuogopa kila kitu kwa sababu hatuna connection na sila mzuri baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Mashara alhadhirin, tumwombeni Mwenyezi Mungu
Ruusuhunna kaasnima.
atubadilishe hali. Said Saleh anamaliza hadithi. Haya bwana, hadithi yasema mwisho, ala ruusihinna kaanna ala ruusihinna asnimatul bukht, utadhani kana kwamba juu ya vichwa vao wale wanawake walivyovaa ovyo na kupenda kujitengeza mno mpaka wamekuwa hutisha, waliyadhu billah. Waweza kumwona mtu amejipaka marangi mpaka amekuwa kama kiboksi cha omo, blue hapo, green hapo, pink. Aiwe, zamani mamama zetu na mahababa zetu, mtu akishakutia wanda wake, kuna watu wazima wayumba hapa sije tukaharibu somo jamani, mtajua wanda tuenda namna hii bwana, hatari sana hii. Naam, walikuwa wakijua kujipamba na wakipendekeza na walikuwa wazuri. Sasa angalieni hizi makeup zinapofanya kazi, kwa kuwa zatumika kwa haramu, kwa ndia ambapo kwamba si za sawa, angalia na madhara yake ambayo kwamba makensa na kila ngozi zaharibika. Watoto wadogo, mwana mtu ana kensa ya ngozi, kunani? Makeup. Ataka makeup ya Faransa, ataka makeup sijui ya wapi, ataka makeup mpaka amekuwa ajidhuru nafsi yake. Na Mungu atuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitose jamaa kwenye visima visivyokuwa na maji bwana, jihifadhini. Basi wamejipamba juu ya vichwa vao, utadhani kuna nundu za ngamia, ile mijishungi yenye ile hana Hana nyele, lakini ili amvutie Salimu na Ali na Abubakari na Omari na Saleh na fulani awavutie, basi amekwenda kutengeza kuruni wa quruna baina dhalika, unakutia kuruni ili aonekane ana nyele. Sasa wale wenye kupenda penda mambo hayo, nitakwenda kumposa yule muoe mimi. Siku akiingia ndani kipara shekhe, kama airport, hakuna chochote. Si kila ukionacho kiko vile unavyokiona, na si kila unachokiona hakiko vile unavyokiona. Waweza kumwona mwanamke amejistiri, amejifunika uzuri, unasema shekhe shekhe yule si mzuri kama. Kumbe ukienda ukimuoa wewe umeingia peponi, hujafa shekhe. Hiyo ndio pepo yako, raudhatun min riyadhil. Naweza kumwona mwanamke mzuri avutia, kumbe ni ibilisi tu. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Maneno ya Hudhud hayo, ana hikma kutushinda sisi, waliyadhu billah. Ibilisi apamba, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Anda kumuona mzuri mwanamke, bwana mzuri bwana, mimi ninamuona, nilipomuona nilitetemeka mwili mzima, lipata zilzala, idha zulzila alqalbu zilzalahu. Kisha sikulala ule usiku, kisha ilibidi bwana nitafute familia yake na jamaa zake bwana. Akaenda akimuoa siku ya Lailatud Dukhla, wama adraka ma Lailatud Dukhla. Akifika mambo si mazuri bwana. Kwanza wanazuoni watuambia, na hili tulishike sana, hasa mabarobaro, yoyote atakayekuwa na mawasiliano na fungamano na relation ya haramu na mwanamke nje ya ndoa, wakapiga urafiki kisha akaja akamuoa na hakutubia, hawakutubia huku nyuma walikotoka, basi ukorofi wa yale maasia utawafuata ndani ya ndoa yao. Ile ndoa itakuwa na misukosuko na mwisho kwingi ni kuwatana. Tujali sana masala ya pambo, hayako katika vitu vya nje. Tuwape nasaha watu wa nyumbani kwamba msipendepende mapambo mengi. Pambo wewe ikiwa ni mzuri ni mzuri tu, na ikiwa si mzuri shukuru. Yule mwanamke mmoja alimwambia mume wake, mwambia mume wangu, mimi na wewe sote ni watu wa wapi? Wa peponi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi nimekupata wewe, wewe si mzuri, si handsome bwana, nikasubiri. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, inna Allaha ma'a as-sabirin. Nimekupata wewe nikasubiri, si mzuri wewe, na wewe umenipata mimi cute, sio mzuri, ukashukuru. Sasa mwenye kushukuru na mwenye kusubiri wote wataipata pepo, mume wangu. Uzuri kama alivyotuambia yule shair, la tahsabanna alhusna bitalawuni, usidhani uzuri kwa rangi rangi nyingi. Mwanzo asema la taghurrannaka awjuhum madhunatun, zisikughurighuri zile nyuso zilipakwa mafuta na painting nyingi, zisikughuri bwana ukaona mambo yote ni pale. Fatahsaba alhusna bitalawuni, ukadhani labda uzuri uko katika zile rangi rangi, yale mapambo mapambo. Alqirdu dha qubhin, alqirdu dhu qubhin wa in jammaltahu walbadru la yahtaju litahassuni. Sallu ala rasulillah. Yonda ni yonda shekhe, hata ukamaliza makeup za ulimwengu mzima ukawamtia makeup yonda, atakuwa vile vile yonda tu. Na mwezi hautaki lipstick shekhe, mwezi ni mzuri tu. Mzuri ni alopambwa na Mwenyezi Mungu, mzuri ni alomcha Mwenyezi Mungu. Wallahi sisi wanaume, jiangalie sura zako kwenye kioo, kisha shika qiyamul laili wiki moja tu, kisha kaziangalie tena sura zako. Ha? Mwenyezi Mungu kupamba bwana. Ndio Nabii Allah Musa alayhi salam, nikimalizia, alipopambana na mtume katika usiku wa Israi na Mi'raj, akamwambia Mtume Muhammad, Irji ila rabbika fasalhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako mwambie apunguze punguze, swala 50 ni nyingi. Bani Israili raka mbili ziliwashinda, ummati wako dhaifu. Akawa mtume arudi baina ya Mwenyezi Mungu na Saidina Musa zikipunguzwa. Wanazuoni tuambia si kwamba Nabii Allah Musa alikuwa ataka sana zipunguzwe swala. Nabii Allah Musa alikuwa akiona raha kumuona Mtume Muhammad sallam atoka kuzungumza na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile nuru kila akija yeye sikia raha. Kwa nini asikie raha? Kwa sababu yeye alilitaka hilo duniani hakulipata. Qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Saidina Musa alitaka kumuona Mwenyezi Mungu hapa duniani, akaambiwa hutoniona. Mwenyezi Mungu hakumwambia sionekani, alimwambia hutoniona wewe Musa hapa duniani hutoniona. Hakumwambia wewe wala na mwingine hanioni, la, wewe tu. Sasa ikiwa Saidina Musa amepewa nafasi ya kuwa kalimullah wa kallama Allahu Musa taklima, awe ni mzungumzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini Mtume Muhammad asipewe daraja ya juu zaidi? Naye ni mtukufu kuliko Musa na Ibrahim na Isa na wote walomtangulia, asipewe nafasi ya kumuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
صلوا على محمد.
Basi Saidina Musa akawa aona raha. Na wewe na mimi tukiwa na ibada ya qiyamul layl tukakithirisha sijda, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Tuwe ni watu wa kuswali na kurukuu na kusujudu na kunong'ona na Mwenyezi Mungu. Piga urafiki na Mwenyezi Mungu kabla hujashuka kaburini mwako. Funga urafiki na Mwenyezi Mungu kabla siku ya kukutana naye. Na hapa napenda pia kutoa faida kwamba ikiwa Mtume Muhammad alipelekwa safari tukufu kama hiyo, mimi nina cha Israi na Miraji, hakuna tamaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sala na ametuwekea katika Qur'ani qauluhu ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yoyote ambaye kwamba atamani wataka kukutana na Mola wake, sio kiyama, hapa hapa duniani una dhiki zako, una hamu zako, una mashaka yako, una mazito na mizigo kwenye moyo wako, hulali, huna raha, full stress. Fanya nini? Usishtakie watu bwana. Falyamal amalan salihan, nenda katawadhe udhu wako mzuri, usimame usiku baina yako wewe na Mola wako, hakuna anayekuona. Allahu akbar, uangalie macho yako atakavyokutiririsha matozi bila khiari. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala simshirikishe Mwenyezi Mungu katika ibada na yoyote katika viumbe vyake. Wanazuoni watuambia hata pepo pia, ukisema mimi basi namwabudu Mwenyezi Mungu na katika nafunga, katika mawazo yangu kuna mlango wa Rayyan nitakwenda kuingia, kuna malipo nitakwenda kulipwa, wewe wamshirikisha Mwenyezi Mungu na pepo. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, muabudu Mola wako kwa kumpenda tu. Lao Mwenyezi Mungu hakuumba pepo, hakuumba moto, hakuna thawabu, hakuna lolote. Wewe shukuru na ufurahi kwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia uwe wewe na mimi ni katika watu ambao kwamba waweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wema, salafu na salih, mmoja wao akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa umempa mtu yoyote katika kaburi lake swala ya qiyamul layli, basi nakuomba na mimi unifanye ni wa pili. Afikiria kaburini, haogopi mauti, afikiria kwamba mimi mauti yakija sitopata tena kufunga, nitakuwa hakuna tena saumu. Je, twajua kwamba baada ya mauti hakuna kuswali tena, hakuna tena saumu, hakuna hija, hakuna zaka, hakuna sadaka, hakuna lolote? Ni sasa tu, kipindi kifupi. Peponi hakuna yote hayo. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na maasiya yote. Maasiya yote kwa muktadha wa iman lazima tuyaone kwamba ni kama mfano wa bahari yenye kutugharikisha. Maasiya Lazima tuyaone ni moto ambao kwamba utatuunguza. Maasia tuyaone sumuman qatila, ni sumu kali yenye kutuua sisi imani zetu. Tuepuke maasia, hasa maasia ya zinaa. Na kama Said Saleh Izzuddin alivyoeleza bila shaka katika darsa iliyotangulia na zilotangulia kwamba kuzini si lazima kwa uchi peke yake, macho ya zini, mikono ya zini, miguu ya zini. Tuepuke zinaa. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allahumma ihfadhna bihifdhik wahrusna bihirasatik wa ayyidna bita'yidik. Ya Allah ya Karim ya Rabbal arshil azim, nas'aluka ya Allah, tukuomba Mola wetu utuepushe, utuweke mbali na maasia yote ya nje na ya ndani, tuyajuao na tusoyajua, tulioyafanya kwa kusudi na kwa kukosea, kwa kukumbuka na kwa kusahau. Twakuomba ya Rabbi utuweke mbali na ukorofi na adhabu na lawama zako siku ya Kiyama utakapokuwa laumu waja waovu waliokuasi. Tuweke mbali ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, tuko ndani ya saumu, tuko ndani ya kumi la rehma. Ya Rabbi, tuko ndani ya msikiti, tuko katika kikao cha kheri. Mtumi wako ametuambia hiki kikao cha ilmu na cha kukutaja wewe ni pepo, ni bustani katika mabustani ya peponi. Ya Rabbi, umetutia katika bustani la pepo hapa duniani. Ya Rabbi, usitutoe tena, tuwe ni watu wa peponi katika siku ya akhera. Ya Rabbi, tutakapokuja kwako tuje ili hali wapenda kukutana na sisi, na sisi twapenda kukutana na wewe. Mola wetu, twakuomba utuepushie dhiki katika maisha yetu. Mola wetu, twakuomba utukidhie madeni yetu. Ya Rabbi, kila mwenye haja katika darasa hili, katika kikao hiki, twakuomba ya Rabbal alamin umkidhie haja yake. Ya Rabbi, mwenye dhiki mwepushie dhiki zake. Wagonjwa mahospitalini na majumbani, na sisi sote ni wagonjwa ya Rabbal alamin, tupoze maradhi yetu, tupoze maradhi ya kukusahau wewe Mola wetu. Tuwe daima twakutaja na kukukumbuka neema zako na kuogopa adhabu yako. Ya Rabbi, tutie mahaba katika nyoyo zetu, tukuabudu si kwa ajili ya pepo wala kuogopa moto, tukuabudu kwa sababu twakupenda wewe, ni Mungu wetu, hakuna mzuri zaidi yako wewe Mola wetu. Twakupenda ya Allah hata kama tumekuasi, twakupenda ya Allah hata kama tumekukosea. Twakuomba ya Allah kwa baraka ya mtumi wako Sayyidina Muhammad, na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa ibada tukufu ya saumu, na kwa baraka ya Qur'ani na kikao cha kheri, ya Rabbi tufutie sote tulihudhuria madhambi yetu. Ya Allah, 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 ya ghafir adh-dhanbi wa ya satir al-aibi wa ya kashif al-karbi, نسألك فأنت خير مسؤول، ونرجوك وأنت خير مأمول، ووسيلتنا إليك حبيبك الرسول. يا رب شفع سيدنا محمدا فينا، يا رب شفع سيدنا محمدا فينا شفاعة عظمى تدخلنا بها جنتك، تحلنا بها دار رضوانك. يا الله يا كريم يا كريم يا كريم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أخرج من قلوبنا كل قدر للدنيا، وكل محل للخلق يميل بنا إلى معصيتك، أو يشغلنا عن طاعتك، أو يحول بيننا وبين التحقق بمعرفتك الخاصة ومحبتك الخالصة. وصلى الله على خير الخلق ونبي الصدق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، بنور الذات وسر الأسماء والصفات وحرمة ما أنزلت من الآيات وجاه سيد السادات وفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم.